Hello, karibu tena kwenye channel yetu tuweze kujifunza kama ilivyo kawaida yetu, na siku ya leo I have something good for you. Tunaenda kujifunza kwa habari ya namna gani uweze kutambua uliumbwa kwa kusudi gani. Nitaenda kuongelea mambo machache yatakayokukusaidia kuweza kufahamu, je, niliumbwa kwa kusudi lipi? Kila mwanadamu ameumbwa kwa kusudi maalum hapa duniani. Eh? Kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake kwa ajili ya kazi. And ninapokuwa nikielezea namna ya kugundua Mungu alichoweka ndani yako, nita base in a ministry perspectives. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mifano mbalimbali ya kuweza kutusaidia namna gani sisi binafsi kuweza kufahamu ni kwa kusudi gani basi tumeumbwa. Tuna wito upi? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika Ufunuo 22 mstari wa 12 asema, tazama naja upesi na ujira wangu mkononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake ilivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufahamu uliumbwa kwa kazi ipi, ili uweze kuifanyia ile kazi yako kazi, ili uweze kulipwa ujira, kama neno linavyosema kwamba unapofanya kazi unapata ujira. Amen. Kwa hiyo unapochelewa kazini, maana utajichelewesha na ujira wako. Ni bora ukafahamu ukajua what is my calling, ili kuanza kuitumikia ile calling yako. Kwa hiyo nitaenda kukuambia mambo matatu tu ya kuweza kukusaidia kufahamu. Haya mambo matatu ni ya muhimu sana kuzingatia, na ukifuatilia kwa makini itakuweza kukusaidia kuweza kujua kusudi lako. Amen. Jambo la kwanza kabisa kuweza kufahamu kwamba you have been called since birth. Yaani kabla hujazaliwa wito wako tayari ulikuwepo. Haleluya. Tukiangalia katika Yeremia 1 mstari wa 5 anamwambia, nalikujua tangia tumboni mwa mama yako, nalikuita uwe nabii wa mataifa. Mm? Kwa tangia akiwa tumboni mwa mama yake alimjua. Haleluya. Na akawa amemwita. Lakini pia Zaburi 139 mstari wa 16 pia tunaona kwamba Daudi anaongelea swala la kufahamika na Mungu tangia kuzaliwa kwake, kuitwa tangia kuzaliwa kwake. Lakini pia ukiangalia katika Isaya 49 mstari wa kwanza inaongelea the same thing. Kwa maana hiyo, tangia kuzaliwa kwako Mungu alijua each and everything about you. Alijua kila kitu kukuhusu. Alijua kuzaliwa kwako, alijua mpaka na kufa kwako, alijua hata aina ya maisha utakayokuja kuyaishi. Huwa anasema kwamba tunaishi according to the script. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa tutambue kwamba tangia tulipozaliwa, tulizaliwa tukiwa tayari tumeitwa, tulikuwa tayari tumetengwa maalum kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwangalia Musa tangia anapozaliwa, wenzake kipindi kile wakati wanazaliwa walikufa, lakini kwa sababu Mungu alishamuita Musa toka kuzaliwa, akapreserve uhai wake. Wakati wenzake wanakufa, yeye anaenda kuishi katika nyumba ya adui anayeua watu, anaua watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Calling. Daudi kipindi kile Esau anamtafuta, anataka kumuua, Mungu aliulinda uhai wake. Kwa sababu gani? Calling. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Mungu amekuepusha katika mambo mbalimbali kutoka kuzaliwa kwako mpaka hapa, ni kwa sababu gani? Ya calling uliyoibeba. Kwa hiyo wito wetu, huduma zetu tumezaliwa nazo tangia kuzaliwa. Yaani sio kwamba umekuwa ndio unaanza kuja kupata hiyo huduma, hapana. Tangia ukiwa mtoto mchanga kabisa, mamako amekushika hivi, ajue ameshika nani. Kuna wazazi wanakubeba hivi, hawajui kama amebeba nabii, hawajui kama amebeba mwalimu mkubwa, hawajui kama huyo amembeba ni preacher, international preacher. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huduma zetu zimeambatana na sisi, na kadri unavyoenda kukua, Mungu anakuongoza katika ile calling yako.
Tukimwangalia Daudi anapozaliwa, anakuwa kuwa babake anaanza kumpa kondoo akachunge. Ilikuwa ni maisha tu ya kawaida. Lakini kumbe katika ule ule ukawaida wa maisha ya Daudi, kumbe alikuwa anaandaliwa kuwa mfalme juu ya Israeli. Kule anafika, anakutana na simba, anakutana na dubu, wanataka kuvamia kundi la kondoo la baba yake, anasimama na kupigana. Ile ilikuwa ni kumwandaa, kumpa experience nzuri ya kuwa mfalme mpiganaji. Ukisoma katika Biblia, ukisoma katika Wafalme, Daudi ndo alikuwa mfalme mpiganaji aliyepigana vita nyingi juu ya taifa la Israeli. Lakini kumbe kupigana kwake kuliandaliwa akiwa machungani. Anakutana na dubu, anakutana na simba. Ukitaka kumshangaa Mungu zaidi, tunamwangalia pia na Musa. Musa anapozaliwa katika ile nyumba ya Farao, anakuwa anajifunza mambo ya kiutawala toka kwa Farao. Kwa hiyo leadership anaanza kufundishwa akiwa ndani ya nyumba ya Farao. Anamuona jinsi Farao anavyotawala na mambo mengine kama hayo. Baada ya kujifunza kile kipengele cha leadership, Mungu anasababisha jambo hapa. Musa anatakiwa kuondoka kwenda jangwani kwenda kuchunga kondoo. Na jangwani kule anatumia miaka 40 akichunga kondoo wa Yethro. Na baada ya kuchunga kondoo kwa miaka 40, tunaona tena exactly 40 years anakuwa tena jangwani akiliongoza kundi la wana wa Israeli. Kwa hiyo maisha ya kawaida ya huku aliyokuwa akiishi kawaida bila kujua kwa nini anafanya vile, kumbe ilikuwa inamwandaa kusimama kwenye kusudi lake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unavifanya tangia utoto vinakuandaa kuwa yule ambaye Mungu amemkusudia uwe. Lakini jambo lingine, namna ya kuweza kujua kusudi lako ni kutokana na ile burning desire, ile kiu na shauku yako ya ndani ya kufanya jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta tangia kuzaliwa unakuta unapenda vitu fulani. Unakuta mtoto tangia kuzaliwa anaanza kucheza mpira wa makaratasi, anaanza kucheza mpira tofauti tofauti, baadaye tunashangaa anakuwa international player. Unakuta mtu mwingine akiwa tu hivi mdogo anapenda kusoma, anapenda sijui kufanya vitu gani, kumbe Mungu anamwandaa katika eneo fulani. Nakumbuka wiki chache nyuma zilizopita kidogo, nilimtembelea rafiki yangu mmoja. Nilipofika nikakuta analalamika. Akaniambia mwanangu ameua kuku. Nikamwambia kwa nini ameua kuku? Ilikuwaje mpaka akaua kuku? Akaniambia alikuwa anahubiri. Na alipokuwa anahubiri akatoa mfano, akasema shetani ni mharibifu sana, anaweza kuharibu maisha ya watu. Kwa hiyo kwenye kutoa ule mfano wa shetani jinsi anavyoharibu maisha ya watu, akachukua fimbo akawa anampiga yule kifaranga. Yule kifaranga akafa. Sasa alivyokufa vile anasema hey, shetani ndo anaweza akaua akakuua namna hii. Mimi cha kwanza nilichofanya ikabidi nicheke sana. Nikacheka sana. Nikamwambia sikiliza, usimwadhibu mtoto. Yuko kwenye process ya kujifunza. Kuna mbegu ambayo Mungu ameweka ndani yake, inamea, inakuwa. Mpe nafasi huyu mtoto aendelee kugrow, japo inabidi sasa aelekezwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ulikuwa ukifanya udogoni, ulikuwa unavichukulia kawaida sana, ndio vilikuwa vinakuandaa kuwa mtumishi. Amen. Lakini kuna ile burning desire, kuna vitu ambavyo vinawaka ndani yako, ukivisikia yani unapata mchecheto. Kuna mtu mwingine akiangalia watu akitenda dhambi, yani anatamani watu wote waokoke muda huo huo. Yaani, kwa nini anafanya dhambi? Kwa nini huyu hivi? Kwa nini huyu yuko vile? Unatamani yani kumuokoa. Maana yake kuna uinjilisti ndani yako. Kuna mwingine akiona mgonjwa anatamani akampachika mikono amuombee. That is a burning desire ndani yako. Maana yake Mungu amekupa that nani healing ministry. Unataka kutambua ni vile vitu ambavyo vinakukereketa. Maana yake ni vitu ambavyo vinaambatana na wito wako. Mtu mwingine unakuta wewe unatamani kuwafundisha watu, yani watu wanapotea wafahamu maandiko, natamani kuwafundisha. Been called kwenye teaching ministry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile burning desire yako itakupa kutambua nimeumbwa kwa kusudi lipi. Tukiangalia katika Nehemia 1 mstari wa kwanza na mpaka wa 6, tunamuona Nehemia anapata taarifa ya mji wa Israeli kuwa umebomoka, umeharibika, ukuta umebomolewa. Pale pale kitu kinaanza kuchemka ndani yake. Anaamua kuingia kwenye maombi kuomba toba kwa ajili ya Israeli. Lakini anaanza kufikiria kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike ndani ya taifa la Israeli. Anachukua uamuzi wa kutoka na kwenda kujenga tena ule ukuta wa Israeli.
Burning desire. Mfano mwingine ni Musa. Musa yuko kwenye matembezi yake jioni. Tukiangalia katika kitabu cha Kutoka mlango wa pili mstari wa 11 mpaka 13. Yuko katika matembezi yake jioni, amini anakutana na Misri anapigana na Muisraeli. Akaona hapana, huu ni uonevu, hebu ngoja nimtetee ndugu yangu. Akamtetea, na bahati mbaya yule Muisraeli akawa ameuawa. Kwa nini Musa aliweza kusimama na kumtetea Muisraeli na hakumtetea Misri? Mungu tayari alikuwa ameshaweka ndani yake kuweza kutambua kwamba ameitwa kama mkombozi wa taifa la Israeli, na ndio maana akawa ameanza kuwatetea. Na mstari ukisoma tena mstari wa 12 13 pale anamwambia ni nani aliyekufanya wewe kuwa mwamuzi juu yetu? Hiyo ni siku ya pili anakuja kukutana na Muisraeli na Muisraeli wakipigana. Anamwambia nyinyi mbona ni ndugu alafu mnapigana? Wale wanamwambia ni nani aliyekuita aliyekuchagua wewe mwamuzi juu yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile swala la yeye kuwa kama mkombozi wa Israeli, kuwasaidia wana wa Israeli lilianzia mwanzo kabisa. Was a burning desire ndani yake. Kwa hiyo inawezekana na wewe kuna vitu ambavyo vina burn ndani yako, vina burn shauku, kiu ya kufanya vitu fulani. Ukiona vitu fulani haviko sawa, unatamani uingilie kati ufanye. That is your calling. Lakini jambo la tatu unatakiwa kujiuliza, Mungu anakusemesha vitu gani? Mungu anaweza kukusemesha kwa namna nyingi sana. Anaweza kusema na wewe kupitia ndoto, anaweza kusema na wewe kupitia maono, anaweza kusema na wewe kupitia unabii, kupitia watumishi wa Mungu, kutumia neno lake. Mungu ana njia nyingi sana za kusema na mwanadamu na hayuko limited na kitu chochote. Anaweza akatumia hata mnyama. Tukimwangalia Balaam, punda anaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu can use anything kukuambia jambo fulani. Lakini sasa ndio unatakiwa kujiuliza, Mungu anakusemesha nini kwa habari ya calling yako? Mimi nakumbuka my calling niliambiwa kupitia dream. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa hiyo inawezekana kuna namna ambavyo Mungu tayari ameshakusemesha kwa habari ya calling yako, ni wewe tu kuchukua step forward na kuanza kutumika katika calling yako. Sasa tukiangalia mifano mbalimbali, tunamuona Petro katika Mathayo 16:18. Mungu anamwambia tazama, hautakuwa mvuvi wa samaki tena na utakuwa ni mvuvi wa watu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe anaongea na Petro direct na kumwambia your calling is to be a preacher. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tena anakuja kumwambia wewe Petro ni jiwe, wewe ni mwamba na juu yako nitalijenga kanisa. Mungu alimsemesha hivyo vitu. Angalia katika kitabu cha Kutoka tunamuona Musa, Kutoka 3 mstari wa 9 na wa 10. Tunaona Musa na yeye anaitwa kwenda kuongoza kundi la Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ana communicate kwenye maisha yetu. Kilichopo ni sisi kuwa na masikio ya kuweza kusikia na kufahamu na kuweza kujua why I've been created. Mungu wetu hayuko kimya, anasema. Hata na wewe si ajabu hata amesema na wewe mara kadhaa. Kilichopo ni kuweza kusikia Mungu anakuambia nini. Wakati mwingine Mungu anaweza akatumia watu wanaokuzunguka. Unakuta mtu anakuambia, yaani unajua wewe una sauti nzuri, wewe ni mwimbaji, unajua wewe ni muombaji, unajua kuomba, napenda jinsi vile unavyoomba. Unajua wewe sijui ni mwalimu mzuri sana, unajua wewe sijui hiki na hiki. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia hata watu wanaokuzunguka kuanza kukwambia kwa habari ya calling yako. Lakini swala la msingi la kujua, unapopata kufahamu au kujua kwamba umeitwa kwenye eneo lipi, ni nini cha kufanya. Baada ya kujua na kutambua kuhusu wito wako, kinachofuata ni kipindi cha maandalizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tujue kwamba calling is a process. Ni process. Huwezi ukagundua tu kwamba umekuwa called leo na kesho ukaanza kutumika hapo hapo. Hapana. Kiko kipindi cha maandalizi. Kumbuka Musa aliandaliwa miaka 40 jangwani, anachunga kondoo. Daudi pia vile vile naye aliandaliwa kupigana na simba na dubu, ndo akaja kupigana na Goliath. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na kipindi cha maandalizi cha kukuandaa kuweza kuingia. Inawezekana ikawa ni kipindi cha maandalizi kupata a perfect knowledge kuhusiana na hiyo calling yako. Kipindi cha maandalizi cha kupata a right people wa kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo ni lazima kuwepo na kipindi cha maandalizi, na unatakiwa kuwa na uvumilivu na utulivu katika kipindi cha maandalizi. Kuna wengine wanatambua calling yao, wanachofanya ni wanaingia kwenye ministry moja kwa moja, matokeo yao wanakutana na mambo huko, inaua huduma zao. Ni lazima twende taratibu taratibu. Kuna watu waliotutangulia kwenye ministry, inabidi tujifunze kutoka kwao. Katika ministry kuna mambo mengi. Ukienda kwa pupa unaweza kukutana na mambo yakaua kabisa hata hicho ulicho nacho. Kwa hiyo kilichopo ni kuvumilia, kuwa na utulivu, kaa ulelewe. Tunamwangalia Samuel. Samuel kabla ya kuanza kutumika na kufanya unabii alikaa chini ya Eli. Eli akaanza kumfundisha. Kwa mara ya kwanza anasikia sauti ya Mungu. Samuel hajui. Kwa mara ya kwanza anasikia sauti ya Mungu. Samuel hajui kama ni sauti ya Mungu na hajui afanye nini. Eli anamwambia nenda, ukisikia tena hiyo sauti sema niko hapa Bwana, sema nami nasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wameshatangulia wanaijua sauti ya Mungu, inabidi ujifunze kwao ili Mungu atakapokusemesha wakwambia hapo ni Mungu anasema na wewe. Kwa hiyo katika kipindi cha maandalizi ni kipindi cha muhimu sana kitakachokusaidia wewe kusimama katika hiyo huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini pia inatakiwa ni kipindi cha maombi cha Mungu kuendelea kukupa instruction nini cha kufanya. Tunaona Musa alipoambiwa kuhusiana na huduma yake hakunyanyuka tu akaanza mimi nimetumwa kwa ajili ya kwenda kuokoa wana wa Israeli. Hapana. Alikuwa na conversation na Mungu, akaambia Mungu, hawa watu mimi wataniamini vipi? Nitaenda kusema nini mbele yao? Mbona mimi kinywa changu ni kizito siwezi kusema? Akawa ameuliza mambo mbalimbali. Kwa hiyo na wewe unapogundua kusudi lako, anza kuwa kwenye maombi. Mwambie Mungu, hapo nataka nifanye nini? Hapo nataka Mungu niendeje? Kwa sababu huduma sio kazi zetu. Haleluya. Hii ni kibarua tumepewa na Mungu, ni kazi ya Mungu. Hata tunapoenda kusema, hapo tunapoenda kuhudumu, tunahudumu kwa niaba ya Mungu, na Mungu anayo maelekezo kwa kile tunachoenda kukifanya. Hatuendi kwa akili wala kwa fahamu zetu, bali Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Na ndio maana tunamuona Petro baada ya kujawa na Roho Mtakatifu ndo anaanza kutembea katika huduma kwa ujasiri. Kwa sababu gani? Alikuwa anaongozwa na uongozi wa Roho Mtakatifu. Yes, kwa haya machache ambayo nimeshakuja kukwambia, ukiyafanyia kazi kwa makini, ukakaa kwa utulivu, Mungu ataenda kukuonyesha umeumbwa kwa huduma ipi. Mungu ataenda kukuonyesha kwa nini uliumbwa, which is your calling. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana sana. Nikutakie siku njema ya leo. Nikuombe basi usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuwepo katika channel hii, lakini pia kulike this video and pia comment chochote kile ambacho unajisikia ndani yako kucomment, na mimi nitaweza kukujibu kwa namna vile ulivyo comment. Mungu akubariki sana and I love you so much.